Bwana asifiwe. Nimesema mengi kuhusu taifa la Tanzania. Tuzidi kuombea taifa la Tanzania na pia kanisa kwenye taifa hilo la Tanzania, kwa sababu taifa la Tanzania ni taifa ambalo limetoa mchango mkubwa sana kwa mambo ya kidini kwa taifa la Kenya, especially upande wa nyimbo, iwe ni wana AIC, iwe ni Wakatoliki, iwe ni Wasabato, iwe ni Wapentekote. We are great consumers of what the Spirit of God has deposited in the nation of Tanzania. Na hatungependa hayo ya korowe, tungependa waende to the next level. Na pia niseme hivi, watu wa Mungu, kwenye ibada hii, unaona leo nimekuwa nikitembea, wakati mwingine akili inaniambia ni kama niko Tanzania, alafu ninakumbuka sina bodyguards, niko mwenyewe, lakini pia ninakumbuka niko Kenya. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, maana hakuna mtu atakuteka. Tanzania nasikia, ni kusikia nasikia, sio Roho wa Bwana amenifunulia. Kwa hiyo labda mambo haya yakienda kwenye mtandao, asiseme mtu kwamba nabii alifunuliwa. Hapana, tunasikia kwa habari na yale tunasikia kwamba watu wanatekwa, lakini kile ambacho nimehakiki ni kwamba kuna kanisa limefungwa. Lakini unajua Kenya, wachungaji makanisa wanazidi kufunguliwa makanisa. Kadri unavyotukana rais zaidi, ndivyo unapewa nafasi zaidi uendelee kutukana. Hasa kule Tanzania hakuna Mtanzania amemtukana rais. Hayuko hata mchungaji mmoja, hayuko. Lakini wameingia kwenye persecution ambayo ninaamini itazaa matunda makubwa, kwa sababu ni aibu kubwa kwa dunia nzima ati watu wamenyimwa nafasi ya kwenda kuabudu kwa maana mchungaji wao alisema kitu. Kwa hiyo mimi kama ninyi kama wananchi wa Afrika Mashariki na mataifa mengi ambayo tunaamini Mungu huyu, tutaomba kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, rais wa taifa la Tanzania apokee hekima ya Mungu wetu. Sisi hatumhukumu, hatumlaumu, kwa sababu pia inawezekana anawashauri waongo, kwa sababu rais ni consumer wa mambo anayoletewa. Kwa hiyo judgment ya marais wengi inatokana na wale watu wamewasurround. Hata Kenya ni vile tunampenda rais, lakini tunajua kwamba wakati mwingine akifanya maamuzi mabaya tunajua sio yeye. Kwa hiyo tunaelewa, kwa maana rais tunamjua, mke wa rais tunamjua, lakini kuna vibaraka wa kawaida vinakuanga kando kando. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama yule anahitaji tumuombee na pia tujitolee kuombea taifa, kanisa kwenye taifa la Tanzania, na sio kanisa tu, lakini pia dini kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu nimesikia hata mashehe wameuliwa bila sababu. Mtakubali kuliombea vile mliombea Kenya ikasimama? Mnakumbuka mliombea Kongo, mliombea Somalia, mmeombea Southern Sudan. Leo ni wakati wa kuombea taifa la Tanzania. Naomba kanisa nzima, kila mtu ainue mikono aseme neno kwa ajili ya rais wa taifa la Tanzania na kwa ajili ya Afrika Mashariki na uhusiano wetu wa kindugu na taifa la Tanzania. Tuliombee taifa hilo la Tanzania. Ninaomba kama ninaweza pata bendera ya Tanzania, kama mnaijua, niweze kuishikilia kwa mkono wangu. Hata wale wanataka uongozi wa taifa la Tanzania watautaka uongozi huo kama taifa liko imara. So we are praying for the nation of Tanzania this hour.